Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilijiunga na Dini ya Shetani, iliyoandikwa na mtunzi Hashim Aziz. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba kama uko na application ya SMX app, basi simulizi hii iko yote kule kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya tano. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kuelekezwa kwamba nipande magari kuelekea Temeke, nilipata upenyo nyumbani siku chache mbele na kisha nikachomoka. Kilichoendelea huko Temeke kilikuwa ni kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya nne. Konda, naomba nishushe maduka mawili, nilizungumza vile kwa sauti kubwa. Sogea mlangoni dogo na nauli yako mkononi, sawa? Alijibu vile kwa sauti ya kilevi konda. Nikawaomba abiria wenzangu wanipishe, nikasogea mlangoni kabisa. Mara baada ya muda gari likapunguza mwendo na kusimama. Nikamlipa konda nauli yake na kuteremka. Akilini mwangu nilikuwa nategemea nikishuka nitaona maduka mawili makubwa kama kituo hicho kilivyokuwa kinaitwa, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kilikuwa ni kituo cha kawaida tu. Upande wa pili wa barabara kulikuwa na shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Nilianza kujiuliza hicho kituo cha Path Society kiko upande gani kama ambavyo nilikuwa nimeambiwa. Kumbukumbu zangu zikanifanya nizingatie maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa na yule mwalimu. Nilitembea mita kadhaa mbele na kisha kutazama upande wangu wa kushoto. Nikajikuta nilikuwa na tabasamu mara baada ya kuona bango kubwa. Ndio hapa eh. Siamini kabisa kama nimefika. Hakuna mtu anayenijua mimi atakayeniona hapa tena nikiingia wala kutoka. Lazima nifikie hatua ya juu sana kujitambua, na kuna mahali pengine ambapo naweza kupata maarifa hayo zaidi ya hapa tu. Nilikuwa najisemea vile mwenyewe na huko nilikuwa natembea kwa hatua fupi fupi kuelekea kwenye bango hilo. Karibu sana kijana, karibu. Mwanamke wa makamo akanipokea vile kwa bashasha tele, akanishika mkono na kisha kuanza kuniongoza kuelekea ndani. Bila shaka aliona kwamba nilikuwa na mgeni wa mazingira yale kwa jinsi ambavyo nilikuwa nababaika. Leo ndio mara yako ya kwanza kuja hapa, si ndio? Ndio mama. Unaitwa nani na unatokea wapi? Mimi naitwa Mkanwa Sebastiani ama Seba kama wengine wanavyopenda kuniita. Natokea Tukuyu lakini kwa sasa naishi Kimara. Oh, karibu sana kijana, jisikie huko nyumbani sawa? Alizungumza vile mama yule na kisha kuniongoza moja kwa moja mpaka upande wa nyuma wa jengo hilo kulipokuwa na madarasa. Alimfanyia ishara mwalimu ambaye alikuwa anafundisha kwenye moja kati ya yale madarasa. Alitoka nje na kisha kumsikiliza, ambapo alinitambulisha kwake na kisha aliondoka na kutuacha mimi pamoja na yule mwalimu. Karibu sana ndani ujiunge pamoja na wenzako, alizungumza vile mwalimu na kunishika mkono. Nikaingia darasani na kwenda kukaa sehemu ambayo nilikuwa nimeelekezwa kukaa. Mle ndani kulikuwa na watu wengi, wakubwa pamoja na wadogo, wazungu pamoja na Waafrika pia, Waarabu pamoja na Wahindi na wanawake kwa wanaume wote walikuwemo. Nilibaki tu nimepigwa na butwaa kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kukutana na watu kama wale. Eti nao walikuwa wanajifunza elimu ya utambuzi kama ambavyo mimi nilikuwa nahitaji kujifunza. Jamani, tumepata mgeni hapa anaitwa Mkanwa Sebastiani na tutakuwa tunajifunza naye mambo mbalimbali kuanzia leo. Karibu sana bwana Mkanwa, alizungumza vile mwalimu na kisha nikaitikia kwa sauti ya kutetemeka hivi. Asante. Okay, sasa tunaendelea na mada yetu kama ambavyo imeandikwa ubaoni, alizungumza vile mwalimu, na huku alikuwa anaonyesha mahali ambapo palikuwa pameandikwa thamani ya binadamu. Mwalimu aliendelea tu kuelekeza kwamba watu wengi wanashindwa kabisa kuishi kama walivyokusudiwa kuishi. Hiyo yote ni kutokana na tatizo la kushindwa kabisa kutambua thamani zao. Nilivutiwa kweli kweli na mada ile. Nilikaa vizuri kwenye kiti na kisha kutega masikio kwa makini wa hali ya juu kweli kweli. Mwalimu akawa anaendelea kufundisha kwa staili ya mazungumzo. Ni ukweli ambao unashangaza kwamba binadamu walio wengi duniani hawafahamu kabisa wao ni akina nani ama wao ni nini. Kwa hivyo wanaishi maisha yaliyogubikwa na kiza na kushindwa kabisa kufahamu thamani zao. Utafiti wa kitaalamu uliofanywa na watu mbalimbali umebaini kwamba watu wengi wamekuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu vitu mbalimbali kama vile kompyuta, magari na mashine za aina mbalimbali. Lakini licha kwamba wanajua mashine hizo zote, hawafahamu kabisa chochote kuhusu wao ni akina nani. Hii ndio sababu kubwa sana ambayo inamfanya binadamu awe kiumbe wa ajabu.
Nitakapokuambia kwamba karibia 75% ya watu wote wanaoishi duniani leo hii hawajifahamu kabisa wala kutambua kwamba wao ni akina nani ama wao ni nini. Kwa hivyo wanaishi gizani kabisa, bila shaka utabisha. Kwa haraka haraka huwezi kuelewa anazungumzia kitu gani. Labda kabla ya kufika mbali zaidi, na waulize wote ambao mpo humo ndani ya darasa, wewe ni nini na maisha ni nini? Swali hilo ukiweza kulijibu, basi utakuwa haumo kati ya wale 75% wasiojielewa wao ni akina nani na wanaishi gizani. Tunaanza na mzee pale mbele na kisha kila mmoja ataeleza anavyojua kuhusu yeye na thamani yake. Aliendelea kuzungumza vile mwalimu na kuanza kutusimamisha mmoja baada ya mwingine mle ndani. Majibu aliyokuwa anayatoa watu wengi mle ndani yalikuwa yananishangaza hata mimi mwenyewe. Ni kweli kabisa watu wengi mle ndani walikuwa hawajui kabisa wao ni nini na thamani yao ni ipi. Zaidi walikuwa wanaishia tu kutaja majina yao, kazi zao na elimu ambazo walikuwa nazo tu. Mwalimu alipofika kwangu sasa akaniruka kwa maelezo ya kwamba kwa sababu nilikuwa nimeikuta mada njiani kwamba nilikuwa ni mgeni, bado nisingeweza kabisa kulijibu swali hilo kwa ufasaha. Japokuwa nilikuwa na uelewa wa kiasi fulani, nilikubaliana naye. Nilinyamaza kimya tu, wenzangu wakaendelea kujikanyaga kujibu swali hilo. Mara baada ya kila mmoja sasa kujieleza kwa kadri ambavyo alikuwa anajielewa, mwalimu alihitimisha kwa kutuuliza tulikuwa tumejifunza kitu gani kutokana na majibu ya kila mmoja. Tukiwa bado tu tunajiumauma, mzee mmoja wa makamu aliingia na kisha kwenda kukaa nyuma kabisa. Nilimuona mwalimu alikuwa anasalimiana naye kwa ishara na kisha alikatisha mada ambayo alikuwa anafundisha na kuanza kumwelezea yule mzee kwa kifupi. Alichokisema juu yake kilimsisimua karibia kila mtu mle ndani. Tuligeuka wote na kisha kumtazama kwa macho tofauti, tukidhani kwamba huenda huyu hakuwa ni binadamu wa kawaida. Alituambia kwamba yule mzee alikuwa amefuzu mafunzo ya utambuzi na kwamba alikuwa amefikia hatua ya kuwa na uelewa wa nuru kubwa kama walivyokuwa nayo mitume mbalimbali waliowahi kutokea miaka ya nyuma. Alitueleza kwamba alianza kujifunza mafunzo ya utambuzi akiwa na umri mdogo na kwamba hata kufanya meditation alianza akiwa bado kijana mdogo kabisa, na kwamba alizingatia masomo yake yote vizuri hatua kwa hatua mpaka akafikia hatua ile. Kwa kumtazama tu mzee yule hakuwa na tofauti yoyote na sisi kimwili, ingawa kiakili na kiroho alikuwa zaidi ya binadamu wa kawaida. Alitusabahi kwa ishara na kisha mwalimu aliendelea tu kueleza mambo mbalimbali ambayo alikuwa anamhusu mzee yule wa makamo. Msimuone hivi, hapo alipo anaweza kufanya chochote na kitatokea bila wasiwasi. Alizungumza pale mwalimu na alikuwa anamsogelea mkononi akiwa na glasi tupu ya maji. Akamkabidhi ile glasi na huko sote tulikuwa na shauku kubwa sana kutaka kuona atafanya kitu gani. Mzee, sisi tunajifunza kuhusu sisi. Nimejaribu kuwauliza wanafunzi wangu lakini hakuna aliyeweza kunijibu vizuri maswali. Sasa naomba waonyeshe kwamba akili zetu zina nguvu kiasi gani kwa kutumia glasi. Alizungumza pale mwalimu na huku alikuwa anamtaka huyo mzee asimame. Ni kweli alitii mzee yule. Aliinuka na glasi yake mkononi na kisha kusogea nayo mpaka mbele kabisa ya darasa. Kwa sauti ya upole iliyotulia kabisa akatuambia kwamba akili zetu zilikuwa na uwezo wa kufanya chochote tunachokihitaji maishani mwetu. Akasema kwamba wengi tunaishi maisha ya chini ya kifukara na yaliyojaa dhiki kwa sababu tumeshindwa kuzitumia akili zetu vizuri. Akatuambia kwamba yeye anaweza kuivunja glasi kwa kuitazama tu na macho. Kila mtu mle darasani aliguna kuonyesha kwamba alikuwa hakubaliani kabisa na kile ambacho mzee alikuwa amezungumza. Hata mimi nilikuwa nadhani kwamba alikuwa anatufunga kamba tu, kwa sababu sijawahi kabisa kusikia hata siku moja mtu alikuwa anavunja glasi kwa macho. Najua mtabisha ndio, kwa sababu hamjui kwamba akili zenu zina nguvu kiasi gani. Ngoja kwanza sasa niwaonyeshe na kisha mwalimu ataendelea na somo la leo. Alizungumza vile huyo mzee na huku alikuwa anaweka glasi mezani, akasogea nyuma hatua kadhaa na kisha kukaa juu ya meza. Akatuambia kwamba tumfuatilie kwa makini kile ambacho alikuwa anafanya. Aliikazia macho glasi ile kwa dakika chache, hakupepesa macho wala kutingishika. Mara baada ya kama dakika tatu sote tulishuhudia glasi ile ilikuwa inapasuka vipande vipande kama iliyodondoshwa kutokea juu ama iliyopigwa na kitu kizito hivi. Vipande vya chupa vikatawanyika juu ya meza pale pale. Hakuna aliyeamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Wengi tulifananisha tukio hilo na mazingaombwe, lakini akatuambia kwa sauti ya upole kwamba lile lilikuwa ni dhihirisho la jinsi akili zetu zilivyo na nguvu kubwa ya kufanya chochote ambacho tunahitaji. Mara baada ya hapo sasa karudi kwenye kiti chake, alikaa na kisha kutulia kimya kama mwanzo. Tulibaki tumepigwa na butwaa tu. Mwalimu sasa mara baada ya tukio hilo aliendelea kufundisha. Binadamu kikawaida ameumbwa akiwa na uwezo mkubwa sana wa nguvu ambayo haionekani kwa macho. Nguvu hii huzalishwa katika mfumo wa kufikiri, yani mawazo, ambayo wataalamu wameshindwa kabisa kueleza kwa ufasaha kwamba inazalishwa katika sehemu gani ndani ya mwili wa binadamu. Wapo walioamini kwamba nguvu hii huzalishwa katika ubongo, ingawa pia walishindwa kuthibitisha hilo, na wapo walioamini kwamba nguvu hii huzalishwa kwenye moyo. Wengine pia wakaamini kwamba huteremshwa kutokea kwa Mungu, ingawa nao pia hupata kazi kubwa sana kuthibitisha kile ambacho wanakiamini. Na wengine wanaamini kwamba nguvu hiyo hutokea kwenye mizimu ya watu waliokufa zamani. Hatutakiwi kupuuza wala kudharau imani ya mtu yoyote. Tunapaswa kuheshimu kila mmoja anachokiamini kuhusu yeye na maisha, lakini kwa wakati ule ule kutafuta ukweli mkubwa zaidi ambao utatuweka huru. Tunapozungumzia nguvu ya mawazo, tunazungumzia kitu rahisi sana kuliko vile ambavyo tunafikiria. Kila mtu yupo kama alivyo na anaishi kama anavyoishi kwa sababu akili na mfumo wa mawazo yake ndio umeamua aweje na aishi vipi. Ni sahihi kabisa kusema kwamba wewe mwenyewe ndio uliyechagua wewe uwe nani na unaishi maisha gani, bila kujali kama unajua ama la. Na katika kila kitu kinachotokea katika maisha yetu, kiwe kizuri ama kibaya, lazima kipite kwanza kwenye mfumo wa kufikiri katika nguvu za mawazo. Ndipo sasa kinatafsiriwa polepole na kupokelewa na maumbile, na mwisho ndio kitokee kitu halisi. Binadamu waliogundua vitu kama ndege, mashine, kompyuta, magari, ndege pamoja na mambo mengine ambayo muda mwingine huwezi kuamini kabisa kama yamegunduliwa na binadamu, wao wamepitia katika mfumo kama huu. Nguvu ilianzia katika mfumo wa kufikiria, yani nguvu ya mawazo, na kisha nguvu hiyo ikapokelewa na maumbile na kuingizwa katika nguvu kuu, yani universal power, na kisha kile ambacho kilifikiriwa na kubuniwa kilitokea kuwa kitu halisi. Na huu hapa ndio uthibitisho wa kutosha kuonyesha jinsi ambavyo mawazo na fikra za binadamu zinaweza kuzalisha nguvu kubwa zenye uwezo wa kufanya chochote kama anayezitumia anafahamu anafanya kitu gani. Mfano halisi ndo huu hapa, tumeona jinsi mzee wetu alivyovunja glasi kwa macho tu. Wengi tumekuwa tukiishi katika maisha ambayo hatuyapendi, maisha ambayo yanatuumiza, maisha yaliyojaa kila aina ya kadhia, lakini bado tumeshindwa kabisa kutokana na kuishi maisha tunayoyataka, kwa kuwa tumeshindwa kabisa kutumia vizuri nguvu ambazo tayari zimo ndani yetu. Unaishi kama masikini kwa sababu ndio aina ya maisha ambayo uliochagua, bila kujali kama ulikuwa unajua unachokifanya katika kuchagua maisha yako. Hakuna kitu kitakachotokea kwa bahati mbaya kama wengi wetu tunavyoamini. Hauwezi kuwa na maisha mazuri kwa kuwa umebahatisha, wala kuwa na maisha mabaya kwa sababu una bahati mbaya, bali kwa sababu injini yako, yani nguvu ya mawazo, ndivyo ilivyochagua uishi. Wote waliojenga majumba mazuri, wote wanaoendesha magari ya kifahari, wenye familia bora na wenye utajiri mkubwa hawakubahatika, kwa sababu hivyo ndivyo walivyoamua. Hata wewe leo ukiamua kufanikiwa, basi unaweza kabisa. Ni swala la kuamua tu, hakuna miujiza, hakuna uchawi wala kutoa kafara katika hili. Lakini tatizo la watu wengi duniani ni kukosa maarifa tu. Aliendelea kuzungumza vile mwalimu kwa kujiamini, na kisha akaruhusu kama kuna yote mwenye swali aulize. Kila mmoja alivuta pumzi ndefu na kisha kukaa vizuri. Tukawa sasa tunatazamana na huku kila mmoja alikuwa na shauku kutaka kusikia mwenzake anauliza swali gani. Lakini cha ajabu hakuna hata mmoja aliyenyanyua mkono wake kuuliza chochote. Tukawa tumepua kama vile tumemwagiwa maji ya baridi hivi. Mwalimu aliuliza zaidi ya mara tatu kama kulikuwa na mtu aliyekuwa na swali, lakini hakuna hata mmoja aliyejibu. Kama hakuna mwenye swali sasa, basi somo letu kwa leo linaishia hapa, na kwa yeyote ambaye anahitaji kujua kitu chochote anaruhusiwa kuuliza wakati wowote, lakini kwa sasa naomba wote tutoke nje, kwa sababu chumba hiki kitatumiwa na wanafunzi wanaojifunza meditation. Alizungumza pale mwalimu, na kisha wanafunzi wakainuka, na huku kila mmoja alikuwa kimya tu. Ni dhahiri kabisa kwamba somo tulilokuwa tumefundishwa siku ile lilitufanya wengi tubaki tunajiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja kuhusu binadamu, kuhusu nguvu, maisha pamoja na mafanikio. Mwalimu, samahani, mimi nilikuwa nataka kujifunza meditation, nilimwambia vile mwalimu wakati wanafunzi wengine wote walikuwa wameshatoka darasani. Unataka breath, mantra ama light? Akaniuliza vile swali ambalo lilikuwa ni gumu sana kwangu kulijibu, kwa sababu sikuwa najua kabisa kama kulikuwa na aina ama madaraja tofauti ya meditation. Ilibidi sasa niwe mkweli tu kwamba nilikuwa na mwanga kidogo kuhusu meditation, lakini sikuwa najua chochote kama meditation ilikuwa imegawanyika kwenye madaraja. Ulijifunza wapi? Akaniuliza pale tena mwalimu, na ikabidi namwambie kwamba nilikuwa nimejifunza mwenyewe kupitia kitabu ambacho nilikuwa nimekinunua Lakini pia nilipata uzoefu mdogo mara baada ya kuhudhuria darasa la Jitambue Kimara kuona kule. Kwa hivyo bado hujui meditation? Ndio. Nilimjibu vile haraka haraka nikiwa nategemea ataniambia basi kaa humu uwasubiri wenzako, lakini kumbe haikuwa vile. Akanielekeza kwamba wale ambao walikuwa wanataka kuingia mle darasani walikuwa na wanafunzi ambao wamefika ngazi ya pili ya meditation ambayo kitaalamu inaitwa tahajudi ya maneno ama matra. Inabidi kwanza ujifunze namna ya ukuaji, kutuliza akili, kuvuta na kisha kutoa hewa na mambo mengine muhimu kama hayo. Ukishajua hayo sasa utaanza na hatua ya kwanza kabisa ya tahajudi ya pumzi, yani breath. Na ukifuzu hapo ndio utaruhusiwa kuungana na hawa ambao wanafundishwa madarasani. Alizungumza pale mwalimu na huko alikuwa ananielekeza nikaonane na mwalimu mwingine ambaye huyu anaitwa Boniface, ambaye huyu sasa angenifundisha wapi pa kuanzia. Ilibidi nitii tu kile ambacho nilikuwa naambiwa. Nilitoka mpaka nje kabisa na kwenda kukutana na mwalimu Boniface ambaye huyu alikuwa anazungumza na wanafunzi wengine kule nje ya darasa. Shikamoo mwalimu. Nilimsalimia vile akaitikia, na bila kupoteza muda sasa akaniuliza kama mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wa tahajudi ya pumzi. Nilimjibu kwamba ndio. Akaniambia kwamba nifuate. Tukapanda ngazi na kuingia kwenye jengo jingine kabisa nikiwa na wanafunzi wenzangu 7 ambao nao pia walikuwa wakitaka kufundishwa. Vueni viatu hapa mlangoni, alizungumza vile mwalimu Boniface, na sote tulifanya kama ambavyo tulikuwa tumeelekezwa. Mara baada ya hapo sasa tuliingia mpaka ndani ambako tulikuta ukumbi mkubwa ulikuwa umetandikwa mazulia ya sufi. Akatueleza kwamba tukae chini na kukunja miguu yetu na kisha kutulia kama wanavyofanya waumini wa madhehebu yenye asili ya mashariki ya mbali. Tulijipanga vizuri na kisha kutengeneza kama nusu duara. Tukaanza kwa kuelekezwa namna ya kukaa vizuri kwa ajili ya tahajudi. Kilichonishangaza ni kwamba wengi walianza kushindwa kabisa hatua ile ya kwanza namna ya kukaa. Miguu inauma sana mwalimu, mimi nahisi siwezi, alilalamika vile mwanafunzi mmoja kwa sauti ya juu, hali iliyofanya wote tuanze kucheka. Hiyo ni kwa sababu ya utaratibu mbovu wa vyakula ambavyo mnakula, na ndio maana hapa tunawafundisha wanafunzi wetu kupendelea kuwa mavegetarian, alizungumza vile mwalimu Boniface, na mwanafunzi mmoja akauliza pale pale, mwalimu, kwani mavegetarian ndio nini? Ni watu ambao hawali nyama kwenye milo, badala yake wanakula mimea na nafaka za asili kama vile mboga za majani, matunda na kadhalika. Watu wanaopendelea kula nyama ya mbuzi huwa wanapatwa na tatizo la kushindwa kabisa kukunja miguu wakati wa tahajudi kama wewe hapo. Bila shaka wewe pia ni miongoni mwa watu wanaopenda sana nyama za mbuzi, alizungumza pale mwalimu Boniface, na ukweli alikuwa anamtazama huyu mwanafunzi mwenzetu aliyekuwa analalamika maumivu ya miguu. Ni kweli kabisa mwalimu, mimi napendelea sana nyama za mbuzi ya kuchoma. Hata ile wakati najiandaa kuja huko nilikula kiasi nyama ya mbuzi. Haitakiwi kabisa kula nyama ya mbuzi, kwa sababu binadamu tumeumba kula mimea, kula nafaka pamoja na matunda na sio nyama. Na ndio maana hata mpangilio wetu wa meno, yani dental formula, unatofautiana kabisa na wanyama ambao wanakula nyama. Hebu niambie, chui, simba na wanyama wengine wakali wanaokula nyama wana meno kama yetu sisi binadamu? Sisi tumeumbwa na meno kama vile mbuzi, ng'ombe ambao wao hawali nyama, wanakula mimea tu. Mara baada ya kusema hivyo sasa mwalimu alituambia kwamba kama tuna tatizo kama la mwenzetu la kushindwa kukunja miguu vizuri, basi tunyooshe tu, lakini tujitahidi kufanya mazoezi na kuzingatia milo ili kusudi tumudu kukaa katika mkao ule wa muda mrefu. Lakini tujitahidi kufanya mazoezi na kuzingatia mlo ili kusudi tumudu kukaa katika mkao ule kwa muda mrefu. Kwa kawaida ukishakaa kwenye mkao kama huo unaanza kuvuta pumzi ndefu na kuzitoa. Akili zako zote ukiwa umezielekeza kwenye pumzi, na hakikisha mawazo yako yote hayafikiri kitu kingine chochote kile. Taratibu sasa utaanza kuwa na mabadiliko kama hivi, na kisha utafanya hivyo kwa kutulia kwa muda wa kuanzia nusu saa mpaka lisali moja. Alizungumza vile mwalimu, na alikuwa anatuonyesha kwa vitendo namna ambavyo alikuwa anafanya meditation. Hakuna siku ambayo nilifurahia kama hiyo, kwa sababu nilikuwa na hamu kubwa kwelikweli ya kufahamu namna ya kufanya meditation kwa ukamilifu. Mwalimu akarudia tena kwa mara ya pili kutuelekeza na kisha alitutaka wote tujaribu. Nilikaa na kisha kutulia, kisha nikaanza kufuatisha maelezo yake yote. Kiukweli nilijihisi hali ambayo siwezi kabisa kuielezea. Nikarudia zaidi ya mara tatu kufanya zoezi hilo. Mara kwa mara nilikuwa nikiangalia muda ambao nilikuwa natumia, na kwa kuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kufanya tahajudi kikamilifu, nilikuwa sivuki zaidi ya dakika 15. Mara baada ya kumaliza sasa niliaga na kuwa wa kwanza kabisa kutoka darasani, kwa sababu nilikuwa nataka niwahi kurudi nyumbani muda ule.
Niliogopa kwenda kusababisha matatizo mengine nyumbani kwa baba mkubwa. Niliagana na mwalimu na kisha kuwaacha wanafunzi wengine wakiendelea tu kufanya tahajudi. Nilitoka mpaka nje kabisa ya jengo hilo nikashangaa kuona kwamba muda ulikuwa umekwenda kweli kweli. Haraka haraka nikawa sasa natembea kuelekea kwenye kituo cha daladala. Nikiwa naendelea kutembea kwa kasi nikashtuka mara baada ya kusikia gari lilikuwa linapiga hodi nyuma yangu. Ilikuwa ni jirani kabisa na pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Nilishtuka na kisha kupandwa na hasira kwa sababu nilikuwa nikitembea pembeni kabisa ya barabara. Nilihisi kwamba inawezekana naletea dharau tu kwa sababu nilikuwa natembea kwa miguu. Nikasogea sehemu ya kioo cha dereva na kisha kutaka kuanza kukwaruzana naye. Mara kioo kilishushwa, nilikutana na sura ya mwanamke wa makamu ambaye huyu alitabasamu na kisha kuniomba radhi kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nilimjibu tu kwa kutingisha kichwa na kisha nikawa nataka kuendelea tu na safari yangu. Akaniita na kisha kuanza kuniuliza kwamba nilikuwa naelekea wapi, kwa sababu nilikuwa naonyesha kwamba nilikuwa na haraka sana. Nimechelewa sana kurudi nyumbani, nataka kuwahi nyumbani. Kwani unaishi wapi? Mimi naishi Kimarakona. Au mimi mwenyewe naelekea huko huko. Ingia ndani ya gari basi twende, nitakufikisha mpaka nyumbani kwenu, wala usijali. Alizungumza vile huyu mwanamke na huku alikuwa anaendelea tu kutabasamu. Nilimtazama usoni kwa sekunde kadhaa na kisha nilikubali kupanda kwenye gari lake la kisasa aina ya Murano. Nilitaka kupanda siti ya nyuma, lakini akaniambia kwamba nipande siti ya mbele. Nikatii na kisha kuingia na kupanda kwenye gari, nilikaa pembeni yake. Safari ilianza. Kwa muda wa kama dakika 5 kila mmoja alikuwa kimya tu. Baada ya akavunja ukimya na kisha kuanza kuniuliza, unaitwa nani? Naitwa Mkanwa. Ni kama nimekuona ukitoka kwenye kile kituo cha elimu ya utambuzi pale maduka mawili cha ng'ombe. Kwani wewe pia unajifunza masomo ya utambuzi? Ndio. Kwa nini umeamua kujifunza masomo ya utambuzi? Kwa sababu napenda tu kujitambua na kuwatambua wengine. Kwa ufupi ni kwamba napenda kufahamu kuhusu maisha tunayoishi. Vizuri sana. Na ninarudi sana kuona vijana wadogo kama wewe wakijifunza mambo kama haya. Na vipi, unapenda sana kuwa tajiri? Ndiyo, kwani kuna mtu asiyependa kuwa tajiri? Mimi nimefundishwa kwamba nikiamua kuwa tajiri naweza, ni swala la kuamua tu. Ndivyo ambavyo hata huko tumefundishwa. Vizuri sana, unajifunza tajudi eh? Aliniuliza pale yule mwanamke, nikageuza na kisha kumtazama kwa sababu vile ambavyo ilikuwa inaonyesha alikuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu mambo yale. Ndiyo, mbona unaniuliza maswali mengi kama hivyo? Kwani ni vibaya kukuuliza? Mbona unaonekana kama bado una hasira hivi? Ama hujanisamehe kwa kilichotokea pale kabla ya kukupandisha kwenye gari? Hapana, nimeshakusamehe. Watu wengi wao wanapenda sana kuhoji mambo kama hayo kwa kejeli tu. Hivyo najua kwamba mimi nilikuwa najifunza pale pale miaka mingi iliyopita. Na hivi sasa nimeshafanikiwa sana kimaisha. Namiliki nyumba nyingi sana nzuri, magari ya kifahari, pesa pamoja na chochote ambacho mimi nakihitaji kuwa nacho naweza kuwa nacho. Alizungumza pale huyu mwanamke na huku alikuwa anazungusha macho yake makubwa kwa madaha kweli kweli. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa nikajikuta nikiwa nimevutiwa kumtazama na kumsikiliza. Na muda huu sasa nimetoka kwenye shughuli zangu na ndio narudi nyumbani kwangu. Wala usifikirie kama nina lengo la kukukejeli kwa sababu hata mimi nilitokea huko kwa ambako unatokea wewe. Alizungumza vile, nikashusha pumzi ndefu na kugeuka mbele. Safari iliendelea tu na huyu mwanamke alikuwa anaendelea kunipigisha stories hapa na pale. Mwili mzima ulikuwa umevaa vitu vya thamani na almasi, lakini pia alikuwa na simu zaidi ya 3. Zote zilikuwa ni za kisasa akiwa ameziweka kwenye dashboard ya gari yake. Mara baada ya kufika Ubungo sasa niliona yule mwanamke alikuwa ameanza kubadilisha mazungumzo. Akawa sasa ananisihi niende naye mpaka nyumbani kwake na kisha atanirudisha tena nyumbani pamoja na gari lake. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, ikabidi sasa nimkatalie. Nilimwambia kwamba kama alikuwa anataka nipajue pale ambapo alikuwa anaishi, basi tunaweza kutafuta siku nyingine. Una simu? Akaniuliza vile. Nilitingisha kichwa kumkatalia kwamba sikuwa na simu. Sikutaka ione simu yangu ya kishamba niliyokuwa ninaimiliki. Akanipatia kadi ya mawasiliano ambayo ilikuwa na nambari zake za simu, na kisha akaniambia kwamba nitakapofika nyumbani nimbipu kwa namba yote atanipigia tu. Wakati akiwa anaendelea tu kuzungumza hayo, mkono mmoja alikuwa ameshika usukani wa gari, lakini mkono wake mwingine alikuwa akinionyesha ishara ambazo sikuwa nazielewa kabisa. Lakini pia kuna muda alikuwa akijiziba jicho lake moja kwa mkono na kisha kunitazama. Nilibaki njia panda juu ya kile ambacho alikuwa anafanya, sikujua kabisa kilikuwa ni kitu gani.
Nilipofika sasa Kimara Kona, alipunguza mwendo na kisha alisimamisha gari. Kwa makusudi kabisa nilimwona alikuwa ananyanyua sketi yake fupi ambayo alikuwa ameivaa na kufanya mapaja yake yote meupe yaonekane. Nikajikuta sasa nilikuwa napata tamaa mbaya kweli kweli. Nikajifanya kama nilikuwa sijaona chochote. Nikateremka kwenye gari na kisha kuagana naye. Nikaanza kutembea haraka haraka kuelekea nyumbani. Mara baada ya kutembea hatua kadhaa sasa niligeuka na kisha kuangalia kule ambako nilikuwa nimetoka. Nilishangaa kuona kwamba bado alikuwa amesimamisha gari pale pale ambapo nilikuwa nimeshukia. Akawa ananitazama tu kama mtu ambaye alikuwa ananiwazia jambo fulani hivi. Alipoona kwamba nilikuwa nimegeuka kumtazama, alinipungia mkono na kisha aliwasha gari na kuondoka zake. Nilibaki nikiwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Nikatembea haraka haraka mpaka nyumbani, na ile nafika tu nakutana na baba mkubwa mlangoni. Ulikuwa wapi? Akaniuliza vile baba mkubwa kwa ukali. Shikamoo baba. Nilimsalimia vile kwa kubabaika kidogo. Sihitaji salamu yako, nataka kujua ulikuwa wapi muda wote. Nilikuwa Kariakoo kununua nguo baba. Nguo gani unanunua siku nzima? Kwanza nguo zenye ambazo umenunua ziko wapi? Nimeibiwa pesa zangu Kariakoo baba, nikawa sasa najaribu kuwatafuta walioniibia, na ndio maana nimechelewa sana kurudi. Nilimdanganya vile baba mkubwa. Muongo mkubwa, unanidanganya mimi? Hapana baba, sikudanganyi. Ni kweli kabisa nimeibiwa pesa zote. Nilisimamia uongo wangu kwa nguvu zote, nikawa sasa najikamua kusudi machozi yaanze kunitoka. Nilifanikiwa kumrubuni baba mkubwa, akaanza kuniuliza kama nilipatwa na matatizo na ni kwa nini sikumpigia simu na kwa nini kuna wakati nilikuwa sipatikani hewani. Nilikuwa najiumauma tu kwa muda, kwa sababu ukweli ni kwamba sikuenda Kariakoo kama ambavyo nilikuwa nimezungumza, bali nilikuwa nimekwenda Temeke cha Ng'ombe kuhudhuria masomo ya utambuzi, na nilikuwa nimezima simu kabisa kwa sababu tuliambiwa kwamba tukiwa darasani ni marufuku kuacha simu zimewashwa ili kuepuka usumbufu. Namshukuru Mungu, baba mkubwa alinielewa, akanipatia onyo kwamba siku nyingine niwe nampatia taarifa ninapopatwa na tatizo. Ukweli ni kwamba baba mkubwa alikuwa ni mkali kuliko hata babangu mzazi, na huenda ndio sababu ya wazazi wangu walipoona kwamba nilikuwa naanza kutoka nje ya mstari kimaadili, wakaamua kunileta kwa baba mkubwa wakijua kwamba huyu baba mkubwa alikuwa ni mkali kuliko hata wao. Baada ya kumalizana sasa, nikapitiliza mpaka chumbani kwangu, nikapumzika kwa muda na kisha nilitoka na kwenda kuoga. Nilipomaliza, chakula cha jioni kilikuwa tayari muda ule. Tulikaa familia nzima kupata chakula na kisha nikawa wa kwanza kuinuka na kwenda chumbani kwangu. Wote walidhani kwamba ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na uchungu wa kuingizwa mjini na vibaka wa Kariakoo, lakini kumbe haikuwa vile. Nilikuwa nataka niwahi kupata muda wa kupumzika na kutafakari yote ambayo nilikuwa nimejifunza siku ile. Nilipofika chumbani kwangu nilijifungia mlango kwa ndani, na jambo la kwanza kabisa ambalo nilikuwa nimelifanya ilikuwa ni kuichukua ile kadi ya mawasiliano ambayo nilikuwa nimepewa na yule mwanamke aliyekuwa amenipatia lifti wakati anatoka Chang'ombe. Nilishika na kisha kuanza kuitazama ile kadi kwa makini. Ni hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe jina lake alikuwa anaitwa Fiarkus, na alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni moja ya mafuta ya diesel iliyokuwa na makao yake makuu jijini Nairobi, Kenya. Nilishusha pumzi ndefu kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwa inaonyesha alikuwa ni mtu mzito, sio kitoto. Nilianza kujiuliza maswali kuhusu maneno ambayo alikuwa ananiambia wakati tukiwa ndani ya gari. Nilikumbuka vizuri swali ambalo aliniuliza kama nilikuwa nataka utajiri ama la. Nilijiuliza maswali mengi ambayo yote sikuyapatia kabisa majibu, na sikuelewa kabisa nilikuwa nimepitiwa na usingizi muda gani. Lakini nikaja kuzinduka ilikuwa ni asubuhi kabisa, nikiwa bado nimeshika ile kadi ya mawasiliano ya yule mwanamke. Niliamka na kisha kujinyosha na kisha nilikaa sakafuni na kuanza kufanya meditation kama ambavyo nilikuwa nimefundishwa kule Chang'ombe. Safari hii sikuwa nabahatisha kama mwanzo, kwa sababu sasa tayari nilikuwa na uelewa wa kutosha kuhusu taratibu zote na namna gani ya kuifanya meditation kikamilifu. Nilitulia kwa muda wa zaidi ya dakika 20 nikiwa nazingatia pumzi zangu na kuyatuliza mawazo yangu yote kwa ukamilifu. Nilipomaliza nikajihisi nikiwa kiumbe kipya kabisa. Akili yangu ilikuwa mpya kabisa. Nilijihisi mwili wote ulikuwa mwepesi. Nilisimama na kisha kwenda kuoga na kisha nikarudi chumbani mwangu. Nilichomoa simu yangu kwenye chaji nilipokuwa nimechomeka usiku uliopita na nikaanza kusave namba za simu za Fiali. Nilisave namba zote za mitandao mitatu ambazo alikuwa anazitumia. Nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kuzungumza naye, lakini kwa muda ule niliamini kwamba bado alikuwa hajaamka. Nikasubiri mpaka kulipokucha kabisa na kisha nilipiga simu ile. Halo? Halo, vipi, nani mwenzangu? Ni mimi hapa Mkanwa uliyekutana na mimi jana Chang'ombe ukanipatia lifti kwenye gari lako.
Nilijitambulisha vile, yule mwanamke sasa alionyesha kuifurahia kweli kweli simu yangu. Tulizungumza mambo mawili matatu na kisha akaniambia kama ningekuwa na nafasi basi alikuwa anahitaji kunipeleka mahali anakosali yeye, kwa sababu amegundua kwamba nilikuwa na hamu kubwa kweli kweli ya maarifa ya utajiri. Haraka haraka sasa nikamjibu kwamba ningekuwa na nafasi. Akaniambia kwamba atanipitia mida ya saa 9, kwa sasa nikute namsubiria barabarani pale ambapo alinishusha na gari jana. Nilimkubalia na kisha nilikata simu. Nikaanza kujiuliza jinsi atakavyomwaga baba mkubwa kwamba anaenda wapi. Kwa bahati nzuri sasa alikuwa na safari ya siku hiyo kuelekea Mlandizi, na alisema kwamba atarudi kesho yake. Kimoyo moyo sasa nikafurahia sana kwa sababu kumdanganya mama mkubwa haikuwa kazi kubwa. Ilipofika saa 8 nikamdanganya mama mkubwa kwamba kuna chuo kilikuwa kinafundisha masomo ya kompyuta muda wa jioni, kwa hivyo alikuwa anataka kwenda kujua utaratibu. Akaniruhusu, lakini akaniambia kwamba nisichelewe sana kurudi. Nilifurahia kweli kweli. Nikajiandaa haraka haraka na kisha kuvaa nguo zangu vizuri, nikatoka na kisha kwenda barabarani kumsubiri Fiari. Saa 9 juu ya alama, gari jeusi la kisasa Murano lilisimama pembeni yangu. Vioo vikashushwa taratibu, macho yangu na ya Fiari yakagongana. Wote tulitabasamu tu. Akaniambia kwa ishara kwamba nizunguke upande wa pili wa gari na kuingia ndani ya gari. Nilifanya kama ambavyo alivyokuwa amenielekeza. Nikaingia kwenye gari na kujifunga mkanda. Nilimpatia shikamoo, lakini akaikwepa kijanja na badala yake akanisalimia kama vijana tunavyosalimiana. Mambo poa tu, nilimjibu, na huko nilikuwa najihisi aibu hivi. Alikuwa amependeza kuliko hata jana na alikuwa ananukia marashi mazuri kweli kweli mwanamke huyo. Nilijaribu kumuuliza tulikuwa tunaelekea wapi, lakini bado hakunipatia majibu ya kueleweka zaidi ya kuniambia kwamba nisubiri nitajionea tu mwenyewe. Akaondoa gari na kisha tukaianza safari, na huko nilikuwa na shauku kubwa sana kutaka kujua hilo kanisa lao linalotoa utajiri liko sehemu gani. Aliendesha gari mpaka Ubungo. Tulisimama kwa dakika chache kwenye mataa na kisha safari iliendelea. Tulikwenda moja kwa moja mpaka Posta katikati ya jiji la Dar es Salaam. Unalijua vizuri jiji? Akaniuliza pale swali, na huko alikuwa ananitazama kwa macho yaliyojaa ujumbe hivi. Hapana, mimi bado mgeni. Tukiwahi kumaliza basi nitakutembeza sehemu mbalimbali za jiji kusudi na wewe uwe mjanja, sawa? Sawa, nitashukuru, nilimjibu vile wakati gari lilikuwa linazunguka kwenye mnara wa askari ambaye alikuwa ameshika bunduki. Tulivuka ile sehemu na kusogea mpaka mbele. Nikaona kibao kilikuwa kimeandikwa Sokoine Drive. Alikata kona upande wa kushoto na kunyosha ile barabara. Tulipita magorofa mengi na hatimaye sasa alisimamisha gari kwenye jengo moja jeupe ambalo hili lilikuwa lina maandishi yaliyokuwa yanasomeka Wajenzi Huru Hall. Tumeshafika, aliniambia vile, na huku alikuwa anajifungua mkanda. Aliteremka kwenye gari na kuja kunifungulia mlango upande wangu. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipata nafasi ya kusanifu umbo lake. Japokuwa alikuwa ni mtu mzima, lakini Fiali alikuwa ameumbika haswa. Kila kitu kilikuwa kimekamilika kwenye mwili wake. Tuliongozana mpaka kwenye lango la kuingilia ndani ya jengo hilo. Nikawa sasa nageuka huku na kule kushangaa mandhari ya eneo hilo. Tulitembea hatua fupi fupi kuingia ndani. Tulipokaribia sehemu ya kuingilia sasa, Fiali akanisogelea na kisha kuniambia kwamba wanaume na wanawake kwa wanaingia ndani ya jengo hilo kwa kutumia milango tofauti. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilipojiunga na Dini ya Shetani. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.